Tunataka mfumo utakaorudisha nguvu kwenye wananchi, kwenye mikono ya wananchi. Mfumo huo ni mfumo wa uchaguzi, ni mfumo utakaowapa wananchi nguvu za kuamua nani awe kiongozi wako, nani awe mwenyekiti wako wa mtaa, nani awe diwani wako, nani awe mbunge wako, nani awe rais, ili akasimamie maslahi yako. Ngoja niwaambie, mimi nilikuwa bungeni. Wakati tukiwa bungeni, mshahara wa mbunge ulikuwa milioni 13 kwa mwezi. Kwa mwezi, siku moja, mbili, tatu, 30, 13 inaingia kwenye akaunti. Ukiona mbunge amekaa bungeni asubuhi mpaka jioni, kipindi kile tulikuwa tunalipwa 480,000. Leo mbunge akikaa asubuhi mpaka jioni 600,000 imeingia, mshahara 18 kwa mwezi. Ukichukua insurance, ukichukua na malipo mengine, hizo ni fedha mbunge anakusanya. Sina tatizo na mbunge kulipwa mshahara mkubwa, sina tatizo kabisa, lakini hizo fedha ni kodi zenu. Wewe ukiuza ndizi pale stendi pakinyiri ubushuru, uongo kweli? Ugiji mugundu umehangaika asubuhi mpaka jioni, hata akasukari kakulekera kuita gatatu nakohe. Ukikata mkungu wako wa ndizi ubakire kwa baiskeli kuika mjini hano, wanakuambia kodi. Uongo kweli? Hizo pesa zinakusanywa, mbunge analipwa milioni 18. Jasho la mwananchi wa Mogabiri, jasho la mwananchi wa Tarime, Tunduma, Mbeya, Iringa. Lakini sasa huyu mbunge anawajibika vipi kwako? Huyu mbunge baada ya kuwajibika kwako kukusemea wewe, anajigeuza kuwa chawa wa Samia Suluhu Hassan. Akisimama, jambo la kwanza kabla ya kuwashukuru wananchi, namshukuru Samia Suluhu Hassan. Hivi nani aliyekupeleka bungeni? Ni wananchi wa Tarime au ni Samia kutoka Kizimkazi Zanzibar? Sasa haya yote yanatokea kwa sababu leo kura haiheshimiki, matibabu hakuna. Tumemwona mama mmoja hapa anazungumza kwamba asaidiwe kutibu mtoto wake. Sisi tunataka tujenge nchi ambayo wewe mwananchi utakuwa na uwezo wa kujisimamia utibiwe kama John Heche anavyoweza kwenda kutibiwa mahali popote, kwa sababu utakuwa na uchumi. Tunataka tujenge nchi ambayo wewe utalala kwenye nyumba nzuri kama anayolala mtoto wa Wasira, kwa sababu nchi hii ina uwezo huo. Tunataka tujenge nchi ambayo utatibiwa kwenye hospitali anayotibiwa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Hatutaki nchi ya matabaka. Tunataka nchi ambayo rasilimali zetu zinatumika kwa ajili yetu sote. Nini kimesababisha matabaka haya? Matabaka haya yapo kwa sababu nguvu za wananchi zimepokwa kutoka mikononi mwao kwa kutumia vyombo vya dola, kwa kutumia polisi, kwa kutumia usalama wa taifa, kwa kutumia majeshi yetu. Hizo nguvu zimewekwa kwenye mikono ya mtu mmoja anayeitwa rais. Hawawezi kuheshimu tena wananchi, wanamtukuza rais. Wabunge wakisimama bungeni wanatukuza rais. Rais wa Tanzania amegeuka kuwa Mungu kwa sababu yeye ndiye anayechagua wabunge, yeye ndiye anayechagua wenye viti wa vitongoji, yeye ndiye anayechagua madiwani, yeye ndiye anayechagua. Actually hachagui, anateua kwa kutumia vyombo vya dola. Nchi hii tangu mwaka 2015, kabla ya hapo CCM walikuwa naiba uchaguzi. Tangu mwaka 2015 nchi hii CCM wanaiba mfumo wa uchaguzi, hawaibi tena uchaguzi. Weka wagombea, wanaondoa robo tatu ya wagombea, mara wanasema hawajui kusoma na kuandika, mara wanasema sio wagombea wa Chadema au wa vyama vingine wamejaza fomu vibaya. Hao wanaopenya kidogo wakaingia kwenye uchaguzi wakiweka mawakala, mawakala wakaingia wakaapishwa, hao mawakala watazuiliwa kutoka na kura kwenye vituo. Watu wanakufa wakati wa uchaguzi, wanauawa, wanatekwa.
Kuna vijana walitekwa hapa mwaka 2015, wale vijana wa Nyamisangura B pale, mpaka leo na yule wa Buhemba hawajulikani walipo. Watu wengi wameuawa nyakati za uchaguzi, wengine wanafungwa, wanaumizwa. Uchaguzi, ukisoma ibara ya 8 katiba ya nchi yetu, ni silaha pekee inayokupa nguvu mwananchi wa kawaida mnyonge kuwa na nguvu dhidi ya kiongozi, kwa sababu mamlaka unayotoa wewe ndiyo yanayoamua utibiwe kwenye hospitali ya aina gani. Kura yako kama inaheshimika ndio inayoamua mtoto wako akalie dawati la aina gani shuleni, askari walipwe mshahara kiasi gani, kodi ulipe kiasi gani, mtoto wako apate ajira au asipate ajira. Kura yako kama inasikika ndio itaamua upate madawa hospitali au uambiwe hakuna madawa.